Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Hujambo msikilizaji, na karibu kabisa katika makala hii ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Makala inaangazia dhana ya utawala bora nchini Tanzania. Jina langu ni Mary Goret Richard, siko peke yangu huku studio.
Mimi ni Yusuf Mazimu na katika Facebook tupo kwa anwani ya BBC Haba na Haba, na tufuate katika ukurasa wetu wa Twitter ambao ni BBC_Haba na Haba, ambapo huko tumeweka mada wiki hii kwa mtindo wa swali tukihoji, je, unashiriki vipi kukomesha mauaji na ukatili dhidi ya vikongwe?
Yusufu, tumkumbushe msikilizaji kwamba kikongwe tunayemzungumzia hapa ni mzee mwenye umri wa kuanzia miaka 60 na kuendelea, kama inavyosema tafsiri ya Umoja wa Mataifa.
Uko sahihi Mary kabisa, na labda nimkumbushe tu msikilizaji kwamba swala wiki hii pamoja na kujibiwa kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, pia washirika wetu wa Haba na Haba wametukusanyia maoni ya watu juu ya mada hii.
Naitwa Hans Alexander Msoka, natokea mkoa wa Shinyanga. Niliwahi kushiriki kuhamasisha vijana na jamii nzima kuacha kuua vikongwe haswa wa Shinyanga. Nakumbuka mwaka 2010 ndio kulikuwa na purupushani kubwa sana ya uuaji wa vikongwe Shinyanga, kwa sababu ukimuua mwenzio bila hatia ni sawa na kuvunja haki ya binadamu.
Mi naitwa Maria Joseph, natokea mtaa wa Airport, kata ya Iyela, jijini Mbeya. Tukiongelea kuhusiana na swala zima la ukatili kwa vikongwe, huwa najitahidi sana kuelimisha watu na kueleza kwamba hiki wanachokifikiria sicho sahihi na kuwaeleza yale ambayo ni sahihi kwa kufanya kwa vikongwe.
Ni washirika wetu wa Haba na Haba kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Lakini pia wewe msikilizaji unaweza kushiriki nasi kupitia simu yetu ya mkononi ambayo ni 0785 236938. Tafadhali namba hii ni kwa ajili ya ujumbe wa maandishi pekee. Nitakusomea ujumbe wako katika kipindi kijacho.
Msikilizaji, tunaleta mada hii ya mauaji na ukatili dhidi ya vikongwe kwa sababu vitendo vya mauaji na ukatili dhidi yao vinazidi kushika hatamu.
Na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, ambapo asilimia 4 mpaka 6 ya wazee hufanyiwa ukatili duniani kote, huku Tanzania ikitajwa kuwa nchi ya pili kati ya mataifa 91 duniani yanayodaiwa kuongoza kwa usalama duni wa maisha ya wazee, ikifuatiwa na nchi ya Pakistan.
Na ripoti ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ya mwaka 2009 inaonyesha kwamba wanawake wazee 2583 waliuawa katika mikoa minane nchini Tanzania, ikiwa ni wastani wa mauaji ya vikongwe 517 kila mwaka, ama mauaji ya vikongwe takriban 41 kila mwezi.
Lakini Yusufu, sababu nyingi zinatajwa za mauaji hayo, mojawapo ni wazee hao kuhusishwa na uchawi. Lakini Yusufu, kama sababu zinajulikana, kwa nini mauaji haya na ukatili dhidi ya vikongwe yanazidi kuendelea bila hatua zozote kuchukuliwa?
Ndio sababu kubwa kabisa ya kuwafuata watetezi wa haki za wazee
ambao wanaona jambo hili halipewi umuhimu wa kutosha na linachukuliwa kama la kawaida tu.
Serikali imezungumza nini kuhusiana na wazee? Kwa swala mauaji ya wazee linachukuliwa kama swala la kawaida. Tukizungumzia wazee 300 na tukizungumzia albino 70 ni tofauti. Kwa unaweza kuangalia ni kwa jinsi gani serikali inalipa uzito swala hili.
Ni mtaalamu kutoka shirika la kutetea haki za wazee la HelpAge International nchini Tanzania ambaye utamsikia baadaye. Lakini kwanza tunaungana na mwandishi wetu Idi Juma ambaye amemtembelea bibi kikongwe alinusurika kuuawa kwa kudhaniwa kwamba ni mchawi miaka 5 iliyopita.
Mwadira.
Mwadira.
Mwadira gachiza.
Kawisa wewe.
Jashiku.
Chawisa tu.
Ni mzee Mageni Benge akisalimiana na mwenyeji wangu tulipofika hapa nyumbani kwake kumtembelea. Hapa ni nyumbani kwake katika kijiji cha Sagani, kitongoji cha Mwamala, wilayani Magu, na ana watoto wanne, wawili ni wa kike ambao tayari wamekwisha kuolewa na wawili ni wa kiume walishaondoka miaka mingi iliyopita kwenda kutafuta maisha kusikojulikana. Hivi sasa hapa anaishi peke yake, na hapa ninakwenda kuzungumza naye akinieleza tukio lilivyokuwa.
Kuna mtu mmoja anakuja siku moja, alikuja kuniambia hivi tunatafuta mbuzi ya kununua. Ilikuwa jioni. Na mimi nikamwambia hivi sina mbuzi, naona mimi niko na mbuzi hapa. Sinaenda ukatafuta huko kwenye wafugaji wa mbuzi. Akaondoka, alikuwa watu wawili. Jumamosi kuamkia Jumapili walikuja akapika Fatuma, mimi kusikia hamna. Niliamkia tu watu wanasimama kwenye kitanda changu wawili, mwengine alikuwa sebuleni, walionikata panga la hapa Akasema tujagi na kuja.
usoni. Sasa baada ya kukukata mapanga ulijinusuru vipi?
Nijinusuru, alikuwa yupo mtoto wangu, kaanza kupika nani yowe, watu walikuja kunisaidia. Nikatwa panga hapa, kavunjika mkono hapa mara mbili na hapa.
Naona kwenye shingo huku mgongoni, lakini pia usoni na penye pote ulikuwa umekatwa.
Na usoni hapa na hapa kabisa, katoka na meno mawili.
Na kichwani huku na penye
Unaona sasa kwenye kichwa umekata humu kabisa mpaka huku.
huku kwa nyuma. Hauna hofu kuishi peke yako?
Naona hofu, lakini nikiona hofu sasa niende wapi? Navumilia kukaa tu, yani ni kufa ni kufa. Nitafanyaje? Nikienda huko ndaenda kufa tu.
Hauhitaji mtu ambaye unafikiria uje uishi na mtu hapa?
Nitamtoa wapi sasa wa kumwita aje nikae naye? Ukikosana na ndugu usiite mtoto wao. Akija mtoto wao akiugua utakuwa unaroga.
Unahitaji ulinzi wa aina gani ili ujione kwamba uko salama?
Ulinzi sasa tutaupatia wapi wa kunilinda mimi? Yaani ananilinda Mungu tu.
Tatizo ni nini ambalo lilisababisha uweze kukatwa mapanga?
Mwanzo ni kabisa alifariki mama, akaja akafuata kufariki baba. Wakasema mimi niliwamaliza sasa kuwaroga. Ni tatizo hilo hilo tu.
Kwa hiyo ndugu zako ndo wakachukua hizo hatua za kukukata mapanga?
Hatua za kwanza kunitafutia mapanga sasa. Mimi kufa kwa ugonjwa tu. Mapanga. Hamna. Huko kwenye kata.
Ni Bibi Mageni Benge aliyenusurika kuuawa miaka 5 iliyopita kwa kudhaniwa mchawi, kama alivyozungumza na mwandishi wetu Idi Juma.
Mary, umemsikiliza bibi anasema hawezi kufa kwa mapanga, labda ugonjwa.
Naona bibi anajipambanua kwa ujasiri licha ya usalama kuonekana mdogo kwenye maeneo anakoishi.
Mary, ujasiri ni muhimu sana kwa binadamu wa kawaida, iwe kijana iwe mtu mzima pia. Lakini baadaye tutasikiliza kuhusiana na mashaka haya ya usalama kutoka jeshi la polisi nchini Tanzania. Kwa sasa hivi, Mary, tupitishe kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Msikilizaji, umetutumia ujumbe wako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambapo ni Facebook BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC_Haba na Haba. Elia Mbwale wa Dar es Salaam, Tanzania, unasema japo ni jukumu la kila mmoja, ila jamii nzima inatakiwa kuelewa kuwa kila mwanadamu ana haki ya kulindwa na kuheshimiwa. Benjamin Kanumba kutoka Kenya unasema mimi sijaona ukatili dhidi yao, pengine kule Tanzania, lakini watunzwe na kulindwa kama jamii nyingine. Nimalizie na wewe Nyanda Paulo kutoka Dar es Salaam unasema najitahidi sana kuelimisha pale watu wanapoongelea kuwa watu wenye macho mekundu wanajihusisha na uchawi. Mie nasema sio kweli, tatizo ni mazingira ya maisha wanayoishi.
Asante Mary kutoka kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Muda mfupi baadaye katika Haba na Haba
Nahisi kupatikana watu wa kunisaidia. Sasa wewe mpikaji anapika huyu huyu, ni kweli huyu wa kiume sio wa kike.
Utasikia kilio cha kikongwe wa miaka zaidi ya 90 aliyekuwa ndani kwa zaidi ya miaka 15. Lakini kwanza tupate mapumziko mafupi.
Haba na haba, taifa linazungumza.
unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Bado ukiwa nami Margaret Richard nikiwa na mwenzangu, na hoja kuu ikiwa je, unashiriki vipi kukomesha mauaji na ukatili dhidi ya vikongwe?
Yusuf Mazimu.
Endelea kututumia ujumbe wako katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC_Haba na Haba. Tufuate huko na ututumie ujumbe wako. Lakini pia kumbuka unaweza kushirikiana nasi kupitia simu yetu ya mkononi ambao ni 0785236938. Tafadhali hapa tutumie ujumbe wa maandishi tu, kwani huduma ya kupiga haipo katika namba hii.
Siku chache zilizopita dunia iliadhimisha siku ya kimataifa ya uelewa kuhusu ukatili dhidi ya wazee, ambapo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon amekiri kwamba mara nyingi wazee hufanyiwa vitendo vya ukatili na hutelekezwa.
Pamoja na kuonyesha umuhimu wa kuchukua hatua kwa dharura ili kulinda haki za watu hao, bado ukatili unaonekana uko kwa kiwango cha juu, kwani kuna maeneo mengine wazee wanafungiwa ndani kwa sababu mbalimbali.
Kulithibitisha hilo, mwandishi wetu Jerry Michael akiwa Nachingwea mkoani Lindi, kusini mwa Tanzania, yeye amefuatilia maisha ya bibi mmoja kikongwe wa zaidi ya miaka 90 ambaye hajawahi kuona jua kwa miaka zaidi ya 15. Yuko ndani tu.
Mimi naitwa Esa Bakari. Bakari huyo ndo baba yangu.
Hapo unaishi na nani?
Jeri wa kuzaa mimi mwenyewe.
Ni nani wako? Maisha unafurahia ambayo unaishi?
Nitafurahi namna gani ngali naangaluka tu, wenzangu wanasekaseka nje, mimi nasikia tu masauti. Sasa nalaa gani?
Unatamani kuishi vipi?
Nahisi kupatikana watu wa kunisaidia. Sasa wewe mpikaji anapika huyu huyu, ni kweli huyu wa kiume sio wa kike.
Hamna ndugu zako wa kike ambao wangeweza kukusaidia?
Wala sina tu, nilikuwa naye wa kiume akazaa watoto wanaume tupu, alafu wa kike akazaa mtoto mmoja, lakini mwanangu amefariki, alizaa watoto huyu. Sasa na wajukuu wao hawana maana.
Msikilizaji, mara baada ya kuzungumza hapa ndani na Bibi Aisha Bakari, nazungumza na kijana ambaye anaishi naye hapa na ni kijana wake. Atajitambulisha hapa kwa jina lake. Ye anamzungumziaje huyu Bibi Asha Bakari?
Mimi naitwa Jerry Solomon. Kwa kweli hali ya kutwa toka nje imetokana na hali ya operation ambayo alifanywa na mzungu ambaye alikuwa anajifunza, lakini bahati mbaya zaidi kwa mzungu yule alikuwa ni mwanafunzi zaidi inavyoonyesha, kwa alipelekea kumharibu katika hali ya kumfanyia operation aliyomfanyia.
Mnafanyaje sasa kama familia?
Hakuna msaada mkubwa kwa sababu niko mimi peke yangu.
Msikilizaji, mara baada ya kutoka kwa Bibi Asha Bakari, sasa nipo katika nyumba nyingine hapa ambapo ni jirani, nakutana na Bwana Rashidi Suleiman Zimbwi kama jirani yake.
Kwa kweli yule bibi hali yake kwa kweli ni mbaya sana. Alafu pili, sisi ndio huwa tunamsaidia saidia huyu bibi mkubwa kwa sababu ana muda mrefu sana wakati yuko ndani.
Baada ya kumsikiliza jirani wa Bibi Asha Bakari, ikanibidi kumtafuta kiongozi wa mtaa.
Mimi naitwa Moshi Emanueli Tapula.
Labda sasa nyie kama viongozi huwa mnafanya nini mnapogundua haya?
Yaani hili kwa vile nimeshaligundua, nitalishughulikia ipasavyo.
Tukisema kwamba kwa hali ambayo anayo ni ukatili, tutakuwa tunakosea.
Ni ukatili mkubwa kwa sababu mtu kama amezeeka sana, yaani huna sababu ya kumfungia kama mnyama, kama ng'ombe, na kwenda leo leo. Bidi nikashuhudie mimi mwenyewe kwa macho, Biti Bakari kweli maisha yake ndio yako hivi.
Lakini moja kwa moja safari yangu ikawa ni kuelekea katika kituo cha haki za binadamu hapa mjini Nachingwea.
Naitwa Christopher Lilai, ndio mwenyekiti wa shirika la NASODE.
Kuna swala hili la Bibi Asha Bakari, hili labda lilishawahi kufika kwenu?
Swala la Asha Bakari lilishafika ofisini kwetu, na sisi kupitia wataalamu wangu walienda nyumbani kwake na kumbaini, yani yuko kwenye hatari sana kupata magonjwa ya kuambukizwa. Kwa hiyo tulijaribu kumshawishi kijana angalau hawa wanamtoa nje, lakini hata hivyo kutokana na yeye ni mtoto wa kiume na ana mke, wakati mwingine inawezekana inamshinda kwa sababu yule ni mama yake ndani, na hata majirani sasa inaonekana wamemtenga kwa sababu hawana msaada wote zaidi ya yule mtoto wake wa kiume ambaye anaendelea kuishi naye pale nyumbani.
Ni Christopher Lilai kutoka shirika la NASODE nchini Tanzania akikamilisha taarifa mwandishi wetu Jerry Michael.
Kwa upande wa serikali, maafisa ustawi wa jamii pamoja na mambo mengine wamepewa majukumu ya kushughulikia mahitaji ya vikongwe na kufanyia kazi.
Na kwa sababu hiyo mwandishi wetu Jerry Michael anarejea tena kwa mazungumzo aliyofanya na afisa ustawi wa jamii wa wilaya Nachingwea akiakisi mkasa wa Bi Aisha aliyefungiwa ndani kwa zaidi ya miaka 15.
Mimi naitwa Bahati Meshak, ni afisa ustawi wa jamii hapa wilayani Nachingwea. Ukisema swala la wakongwe au wazee ambao umri wao umekuwa umeenda, ni mojawapo ya makundi ambayo sisi tunayaita makundi maalum ambayo sisi kama maafisa ustawi wa jamii tunashughulika nayo.
Na pale sasa inapotokea kwamba mzee amekosa msaada wa karibu kutoka kwa watu wa familia yake na kunampelekea yeye kukaa, hawezi kwenda kufanya shughuli yoyote, mwisho wa siku anabaki tu ndani. Watu kama hawa wenyewe pia mnawaangaliaje?
Sisi kitu ambacho huwa tunakifanya kwanza ni kuongea naye mzee, na tukiongea naye mzee, kitu ambacho tutakuwa tunakitaka, tutakuwa tunataka kujua, je, ana watoto? Kama ana watoto anatueleza wako wapi, au ana wajukuu? Kama anao basi anatueleza wako wapi. Na jukumu kubwa la kumtunza yule mzee linaanzia kwa ngazi ya familia. Kwa hiyo kazi kubwa sisi ni kuangalia hasa nini mahitaji ya hawa vikongwe, na mara nyingi mahitaji ya hawa vikongwe huwa ni matibabu. Kwa hiyo kulingana na miongozo na sera za Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii ambazo huwa tunazitumia ni kusikiliza mahitaji yao na tunawashughulikia inavyopaswa.
Ni afisa ustawi wa jamii Bahati Meshak akikamilisha mazungumzo na mwandishi wetu Jerry Michael.
Yusufu, umemsikia afisa ustawi wa jamii akieleza kuwa wao wanafuata sera na kutekeleza majukumu yao ya kuhakikisha vikongwe wanapata huduma muhimu, lakini suala la usalama wao halijatajwa kabisa.
Ni sahihi Mary, swala la usalama linaonekana kana kwamba ni la jeshi la polisi, na kwa sababu hiyo mwandishi wetu Idi Juma amezungumza na Charles Mkumbo, kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza, mmoja kati ya mikoa ya Tanzania inayotajwa kuwa na idadi kubwa ya mauaji ya vikongwe. Kwanza anamuuliza jeshi la polisi limechukua hatua gani kukabiliana na mauaji na ukatili dhidi ya wazee ama vikongwe.
Jeshi la polisi katika kukabiliana na mauaji haya ya vikongwe tumechukua hatua. Kwanza tumepiga marufuku upigaji ramli. Mganga yoyote wa jadi ambaye anaendelea na shughuli za upigaji ramli tunachukua hatua, tunakamata. Na hivi karibuni tulifanya operation msako karibu nchi nzima kuhakikisha kwamba wote wanaojihusisha na upigaji ramli wanachukuliwa hatua za kisheria.
Ni lini tutegemee mauaji haya yatakoma kabisa katika wilaya kama Magu na Sengerema?
Kusema ni lini, nadhani ni juhudi tunavyofanya kazi kwa bidii, Tunapotoa elimu na kwa sababu ulinzi wa mwananchi ni wa Mtanzania mwenyewe, pamoja na kwamba kuna chombo chao jeshi la polisi, lakini nguvu kubwa tunaitegemea kutoka kwa wananchi.
Baadhi ya tuliozungumza nao wanalalamikia kukosa ulinzi. Je, jeshi la polisi linafanya nini kuwahakikishia ulinzi?
Ulinzi wa Mtanzania ni kwa Watanzania wenyewe. Jeshi la polisi ni wataalamu wa kuwezesha kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo, lakini juhudi kubwa tunazitegemea kutoka kwa wananchi. Wananchi wakitoa ushirikiano, kwa kweli tutakwenda vizuri. Na sisi jeshi la polisi tumeshasogeza huduma karibu kabisa kwa kupitia polisi kata, polisi maafisa wa tarafa wako kule. Kwa hiyo wananchi wote wao wanajitokeza kutoa taarifa kwa maafisa hawa ambao tumewapeleka katika kila kata. Lazima tutoe ushirikiano wa kukomesha hawa wachache wenye tabia hizo za kuwaona wazee kwamba ndio wachawi. Kama ni swala la uchawi, ni mtu yeyote anaweza kama mchawi, si lazima awe mzee. Tutapambana. Jeshi la polisi linaahidi kwamba kutoa ushirikiano kwa wananchi na kuhakikisha kwamba tunakomesha kabisa hizi tabia. Kwa hiyo ninaamini hili swala litakuwa historia katika siku za usoni.
Ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza Charles Mkumbo.
Pamoja na kauli hii ya kamanda na afisa ustawi wa jamii uliyemsikia muda mfupi uliopita, bado jitihada za kupambana na mauaji na ukatili dhidi ya vikongwe zinatiliwa shaka na watetezi wa haki za binadamu.
Moja ya mashaka hayo ni mbali na kutokuwepo sheria ya wazee kuipa nguvu za kisheria sera ya wazee ya mwaka 2003, ukimya wa vyombo vya dola na jamii kwa ujumla unawafanya watetezi hawa wa haki za binadamu kuamini kuwa mauaji na ukatili dhidi ya wazee ama vikongwe hayachukuliwi uzito.
Mary, umezungumza na Juliana Bernard, mtaalamu kutoka shirika la kutetea haki za wazee la Helpage International.
Ni kweli Yusufu, na kwanza kabisa nimemuuliza kuhusu changamoto inayosababisha ugumu wa vita dhidi ya mauaji na ukatili kwa vikongwe.
Changamoto ni kubwa, ni kwamba jamii kwa ujumla na hasa watoa maamuzi na jamii yote kwa ujumla bado ina mtazamo hasi kuhusiana na wazee. Mimi sitaki kusema kwamba kuna binadamu ambaye ni muhimu kuliko mwenzie, lakini hata tukiangalia mauaji ya albino yanaendelea, mauaji ya vikongwe yanaendelea. Kwa takwimu, albino ni wachache waliokufa, lakini wazee ni wengi waliokufa. Lakini hatujaona serikali imezungumza nini kuhusiana na wazee. Kwa swala mauaji ya wazee linachukuliwa kama swala la kawaida. Tukizungumzia wazee 300 na tukizungumzia albino 70 ni tofauti. Kwa unaweza kuangalia ni kwa jinsi gani serikali inalipa uzito swala hili. Kwa hiyo sisi changamoto yetu ni kubwa na tunaona kwamba halijapewa uzito wa kutosha, ni kwa sababu tu ya mtazamo hasi kwamba mzee ni wa nini, mzee hana kazi, mtazamo ambao si mzuri kwa taifa kama hili.
Sasa tukija kwa upande wa kisheria, ni kitu gani unadhani kinazuia hawa watu wauaji kubanwa na mkono wa sheria pale ambapo wanatekeleza mauaji haya?
Mpaka sasa hivi tumekuwa tukiangalia kama ni changamoto kubwa ni kuhakikisha kwamba wauaji wanafikishwa mbele ya sheria. Na tatizo ambalo limekuwa likitokea na wadau wengi mbalimbali katika mfumo wa mahakama walikuwa wakizungumza na kusema kwamba jamii nyingi inakimbia kutoa ushahidi mbele ya mahakama. Wengine wanaamini kwamba yule mtu amefanyia kazi jamii na kwamba hatuwezi kumshtaki, hatuwezi kumtoa kwa sababu amesaidia jamii kutuondolea mchawi. Wengine amekuwa shujaa.
Amekuwa shujaa.
Kwa hiyo wengine wanakimbia kwamba hatuwezi kumshtaki huyu kwa sababu ametusaidia kumuondoa. Lakini wengine ni kwa sababu tu ya kutokufahamu umuhimu wa kuondoa tatizo hili. Wengi wanaogopa, wanaona kwamba watafatwa. Kama tunashindwa kutatua tatizo hili kwa mfumo wa sheria, basi serikali ikae chini iangalie ni kwa jinsi gani, mfumo gani ambao unaweza kufaa kuweza kumaliza tatizo hili. Kama mfumo wa sheria umeshindwa kumaliza tatizo hili, hatuwezi kuendelea kukaa tu.
Kwa nini unasema mfumo wa sheria umeshindwa kutatua hili tatizo?
Kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, sijawahi kuona na sijawahi kusikia kwamba kuna muuaji wa mzee ambaye ametangazwa na amenyongwa kwa ajili ya kumuua mzee. Lakini pia ni kinyume cha binadamu kuendelea kuwaua wazee bila kufanya utaratibu wa kuwakamata wanaowaua.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Unaendelea kusikiliza Haba na Haba kutoka idhaa Kiswahili ya BBC. Hoja kuu hii leo ni mauaji na ukatili dhidi ya wazee ama vikongwe. Tunauliza, je, unashiriki vipi kukomesha mauaji na ukatili dhidi ya vikongwe?
Asante kwa kuendelea kututumia ujumbe wako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC_Haba na Haba. Haraka haraka nisome ujumbe wako Esau Rafael wa Kasulu, Kigoma, unasema kudhibiti ukatili na mauaji ya vikongwe ni kutoa taarifa kwenye vyombo vya sheria na pia wananchi wawe bega kwa bega katika kuwalinda vikongwe hawa.
Asante kwa uliyetuma ujumbe huo, lakini kumbuka kwamba unaweza pia kushiriki nasi kupitia simu yetu ya mkononi ambao ni 0785236938, ambapo namba hii ni kwa ajili ya ujumbe mfupi pekee.
Na nimkumbushe kwamba msikilizaji, ujumbe wako huo utasomwa katika kipindi kijacho cha Haba na Haba. Sera ya wazee mwaka 2003 ambayo pamoja na mambo mengine inamtaja mzee kama hazina ya hekima, nguzo ya malezi ya watoto na nguzo ya uchumi. Wilayani Magu, baadhi ya wazee wanalibeba tamko hili la sera na kuamua kuanzisha klabu kuendesha shughuli mbalimbali za kijasiriamali. Mwandishi wetu Idi Juma anarejea tena, ametembelea klabu hiyo na kukutana na wazee hao.
Hapa ni katika shirika la Mapelese lililopo wilayani Magu ambalo linajihusisha na haki za wazee. Katika ofisi hizi inapatikana klabu ya wazee wilayani Magu ambayo ina wanachama 32. Inajulikana kwa jina la Kwatuma, kwa maana ya wazee tupendane Magu. Klabu hii pamoja na mambo mengine inajishughulisha na shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato. Bi Salome Mambo sasa ambaye anashughulika katika kuuza bidhaa hizi.
Shughuli ambazo tunahusika nazo ni utengenezaji wa sabuni za maji, alafu sabuni za choo za kuua wadudu, mafuta tiba asilia ambayo yanatibu watoto hata mabarango.
Kwenye meza yako hapa naona kuna bidhaa mbalimbali ambazo zinauzwa. Kushoto kwangu hiki ni nini bibi?
Haya ni mafuta ya kuchua misuli. Kama we misuli yako labda mguu utembei vizuri, misuli nauma, mkono nini, mgongo, tunawasaidia.
Vijana wanawatazamaje bibi wakiwaona mnafanya kazi kama hizi?
Kwa kweli wanatamani, maanake kuna wengine wanataka kuingia kwenye mambo ya wazee, lakini mnamwangalia umri wake bado. Wameona kuna mambo mazuri ambayo yanaendelea.
Nje ya hizi ofisi kuna mti mkubwa ambao wazee wanapenda kukaa wakiongea na kubadilishana mawazo. Hapa nazungumza na mmoja wa wazee.
Mimi naitwa Jumane Ngeme Kagombe.
Kuna dhana kwamba wazee hawawezi kufanya kazi. Hii inakusumbua kiasi gani wewe?
Hiyo kwa kweli hata kidogo. Mzee anaweza akafanya kazi tu. Hii miaka 70 na kitu mtu anafanya kazi. Tena sina wasiwasi. Si unaniona na hali yangu lakini.
Afya bado ni nzuri kabisa.
Ipo kabisa, hamna wasiwasi.
Baada ya kuzungumza na mzee Jumanne, nazungumza na mwenyekiti wa klabu hii ili kujua ni sababu zipi zilisababisha kuanzishwa kwa klabu hii.
Baada ya kuwa kwamba sasa hatuna mahala popote pa kuweza kukutanika, tukaona kwamba wazee tuanzishe klabu, tukatoa mawazo wetu, tukapaza sauti na kuanzisha kikundi cha wajasiriamali.
Na mna matarajio gani sasa ndani ya klabu hii?
Ni kupiga hatua ya mbele zaidi, kuweza kuwa na vikundi vingi zaidi, wajifunze kutoka kwetu mambo ambayo tunayo sasa hivi ambayo tunayaendesha hapa kwenye klabu yetu.
Hiki kifungashio ni shilingi 800. Tunakuja tunaweka humu bidhaa zetu kama ni
Mary, hii ni hatua kubwa sana ya wazee kuweza kufanya hichi ambacho wamekifanya.
Ni kweli Yusufu, kwa namna moja inajenga dhana kwamba wazee ni binadamu kama binadamu wengine na anayeweza kuishi ikiwemo kufanya shughuli za uzalishaji.
Wiki iliyopita kupitia Haba na Haba tuliangalia kuhusu ajira za watoto, tukihoji utafanya nini ama uliwahi kufanya nini baada ya kushuhudia ajira dhidi ya mtoto inayoshusha utu na kupoteza haki yake ya msingi.
Kupitia namba yetu ya 0785236938 msikilizaji ulitutumia ujumbe. Adam Pastori wa Ushirombo, Tanzania, unasema kwa kuungana pamoja na Watanzania kuhakikisha watoto wanakuwa salama ndio jitihada ambazo atachukua. Nikija kwako Baraka Nzunda wa Viwawa Mbozi, unasema nashiriki kwa kukemea vitendo vya ukiukwaji wa haki za watoto ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa polisi.
Kwa ujumbe huo tumehitimisha makala ya Haba na Haba wiki hii, mpaka wiki ijayo tena.
Asante sana msikilizaji ambaye umekuwa nasi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii na vile vile namba yetu ya ujumbe mfupi wa maandishi. Msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wadhamini wa kipindi hiki ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, jina langu ni Mary Goret Richard, nilikuwa na mwenzangu Asante kwa kuwa nasi.
Yusuf Mazimu.
Kwa heri kwa sasa kutoka hapa studio.
Haba na Haba, taifa linazungumza.